Nairobi.
Families of three victims allegedly killed by police officers during Wednesday's protest in Emali, Mlolongo and Kitengela have called for speedy investigations into their deaths and prosecution of the officers involved. The families of Faith Wanjiru, Harris Ochieng and Brian Mwendo, who were all below 23 years of age, deny claims that their loved ones were involved in the protests, saying they were victims of stray bullets during confrontations between the police and protesters. Their demands coming even as the Independent Policing Oversight Authority announced commencement of investigations into the police excesses during the protests.
At the home of Lucy Wamaitha, mother of the late 20-year-old Faith Wanjiru, tears rolled down the cheeks of family and friends who are here to grieve with Wamaitha after she lost her firstborn daughter. The late Wanjiru, a student at St. Joseph Vocational Training Center in Mlolongo, was among victims of the violent protests witnessed in Mlolongo on Wednesday. Wamaitha says her daughter was allegedly shot by a police officer after she left the school compound to go have lunch, only to meet a rowdy mob engaging police in running battles. She was shot in the back and was pronounced dead after being rushed to a nearby hospital.
Juu niliambiwa na simu Fei amegongwa na risasi, nikamuuliza na sasa yako wapi? Akaniambia mwenye kunipigia akaniambia hata yeye hajui ameenda amepelekwa wapi. Nikamwambia nichunguzie ndio nikifika nijue kwenye naelekea. Sasa ndio tu saa hiyo tu akanipigia akaniambia ameambiwa ni Mariakani. Nilimpata huko Mariakani, lakini kulisemekana alifika kama hayuko, kama ashaaga.
Kumshika alikuwa moto na nilikuwa na believe Fei bado hajakufa. So nikaambia msichana mwingine Fei, Masi, Fei hajakufa bado, mbona huyo mtu wa bodaboda asitusaidie? Akaekelewa, tukaenda na yeye hadi hosi. Hapo ndo nikaambiwa risasi imeguza hadi kwa roho, Fei hayuko.
Wanjiru's body was moved to the Kitengela Sub-County Hospital, where a post-mortem exercise is expected to be conducted on Friday. The family wants action taken against the officer who shot their kin, whose dream has now been cut off.
Nataka tu kujua haki ya mtoto wangu. Juu hakuwa kwa maandamano, alikuwa shule. Mwenye kunipigia aliniambia alikuwa hapo kwa gate akitoka lunch.
10 kilometers away from their home, we meet the family of the late Harris Ochieng. 23-year-old Ochieng, who's working as a security guard before leaving work due to poor health, had visited his sister in Kitengela town before he was allegedly shot by police officers who were engaging protesters in running battles.
Kuna boys hapa hivi. Boys ile watu walianza kushoot marisasi. Ndio kijana tukimbia hivi, tukaanza kumuona kijana ameanguka chini. Ile kugeukia kwenda kumwangalia kijana, kijana already alikuwa ashapigwa risasi ya kichwa.
Na hiyo kofia ilikuwa na like, kulikuwa na bullet ile run through ikararua kofia. Kwa kijana tunaishi na yeye, ni yeye ananifuata. So I don't know what to tell parents. Nilitoa kijana wetu nyumbani akiwa uhai, nao sasa namrudisha na sanduku, which is very painful.
Nancy, who blames police for using excessive force in dealing with protesters, wants justice served. Ochieng's body is currently lying at City Mortuary.
Wasitumie nguvu kupita kiasi, juu hiyo ilikuwa nguvu kupita kiasi, na tena ni kwa barabara ya residence, sio kwa barabara iko main road yenye unaweza sema mtu maybe alikuwa kwa maandamano.
For the family of the late 18-year-old Brian Mwendo in Emali, Makueni County, the dream of seeing their son join university has fizzled out after he was allegedly killed by police during protests in the area.
Mimi hata kulala na njaa, nilikuwa nalala na njaa juu ya watoto wangu. Mimi nataka haki yangu. Huyu mtoto alikuwa mdogo sana, ndio alifikisha 18 years.
The family's hope of getting justice for their loved ones now lies in the hands of the Independent Police Oversight Authority, IPOA, who have launched investigations into cases of deaths, injuries involving police officers, and also cases of destruction of properties.